Na wanasimba wote wa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake, tukutane tarehe 31 Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tumewahi kufanya uzinduzi mara kadhaa hapa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine, lakini uzinduzi ambao tutakwenda kufanya Mafinga safari hii haijawahi kutokea uzinduzi wa namna hiyo. Kwanza kwa wingi wa watu, ya pili kwa ukubwa wa tukio, lakini tatu kwa shamra shamra kubwa ambazo zitafanyika katika eneo la Mafinga. Nichukue nafasi hii kualika wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi kwenye uzinduzi huu, tunawakaribisha sana. Safari ya kuondoka Dar es Salaam kuelekea Mafinga itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tutaondoka hapa na msafara wa mabasi 10 kwa maana ya Costa ambao ni sawasawa na watu 280. Costa moja maalum itakuwa ni ya waandishi wa habari. Tafsiri yake ni kwamba waandishi wa habari 28. Nikiwaangalia tu hapa nawaona mnafika 100. Sijui tutafanyaje hapo nao. Na hatutaki kumwacha mtu. Kila mtu lazima aende Mafinga. Tutajua cha kufanya. Costa moja itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, watakuwa na kosta yao maalum. Kosta nyingine 8 zitakazosalia itakuwa ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye atahitaji kwenda Mafinga kwenda kuhudhuria uzinduzi wa wiki ya Simba. Na hakuna kiingilio, kwa maana ya kwamba tutakwenda bure, wanasimba wote tutarudi bure, lakini andaa hela ya chakula pamoja na malazi. Sisi jukumu letu la msingi ni kuhakikisha wewe umefika Mafinga. Kama utaamua kulala msikitini ukifika Mafinga, ni mradi umefika na wewe umeweka historia ya kuhudhuria tukio la uzinduzi wa Simba Day msimu huu wa 2025. Katika magari 8 tutakayokuwa nayo, gari moja litakuwa la watu VIP. Kuna watu ni wana Simba alafu hawataki fujo, hawataki kelele kelele, hawataki mbwembwe nyingi. Kwenye gari lao wenyewe watakaa wametulia, wanakula mziki laini, hakuna Mungu kama wewe Bwana, mpaka tunaingia Mafinga mjini. Lakini magari mengine yatakayosalia yatakuwa ni magari ya kelele mwanzo mwisho. Kwa usije kushtaki wale kule wanapiga sana kelele au wale kule wanakunywa tangu tumeanza safari mpaka tumefika hapa. Hilo halitokuwa jukumu langu. Kama unataka kuishi kwa amani, lipo gari maalum ambayo tutakuwa tumelitenga kwa ajili ya wale wanasimba wazima wazima wale ambao hawataki kelele. Tutawekea gari lao hilo, wakina Asha Dimani wakae humo bila kusumbuana na vijana. Twende kwa pamoja salama, turudi kwa pamoja, tuelekee na mambo mengine. Tukifika Mafinga tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutakesha usiku kucha, asubuhi tutaamkia viwanjani kuendelea na tamasha letu la Simba Day. Wale wote ambao watahitaji kwenda Mafinga na sisi, msisahau makoti. Kuna baridi vibaya mno. Alafu kuna gari moja maalum katika yale saba yale nimesahau. Kuna gari moja maalum. Hiyo nisiseme. Wahuni taanza ku nani? Taanza kurukaruka. Tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutawatangazia tunafanyia eneo gani, watu Mafinga wanafanya hayo maandalizi. Lakini baada hapo asubuhi yake tutakuwa na msafara wa kwenda kufanya harambee katika hospitali ya wilaya ya Mafinga kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kujenga sehemu ya watu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao katika hospitali hiyo. Si mmenielewa hapo? Nimeeleza vizuri eh? Ukienda Muhimbili kwa mfano, kama unasubiri kuchukua mwili wa ndugu yako, pembeni hapa kuna kasehemu unakaa unasubiri ratiba yako. Sasa na pale Mafinga tunakwenda kujenga kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya harambee pale kuchangisha hiyo fedha ili tujenge hicho kidude hapo.
Simba Sports Club tuache alama kwa watu wa Mafinga na tuache alama kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tutakwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo na kuwatembelea wagonjwa na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa Simba makao makuu, na wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti tutashiriki kwa pamoja hapo. Baada hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga nzima ile kwa ajili ya kutamba, kuringa na kuonesha watu kwamba Simba iko hapa Mafinga. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa, kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo. Kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Haspo. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga. Tarehe 1 tutapumzika. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni siku ya kitaifa ya Simba kujitolea damu katika hospitali zetu mbalimbali. Na nichukue rai hii kuwaagiza wanasimba, tuna haki sisi ya kujali maisha ya kila Mtanzania na tuna haki ya kuokoa maisha ya kila Mtanzania. Hivyo kila mwanasimba tarehe 2 ya mwezi wa 9 anawajibika kwenda kutoa damu kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na vituo kadhaa vya kutoa damu, lakini nitoe rai kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mikoa yetu, tujikusanye kwa pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 9. Kila mwana Simba, kila tawi, watu waende wakajitolee damu. Sisi ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Tunawajibika kuokoa maisha ya kila Mtanzania na tunawajibika vile vile kuichangia mpango wa taifa wa damu salama tarehe 2 ya mwezi wa 9. Na mimi nitatoa vile vile na damu yangu ni safi. Tarehe 3 ya mwezi wa 9. Chiko, hamna hata maji? Ah, vizuri. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutakuwa na draw ya Bonanza. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa na Bonanza ambalo lilishirikisha matawi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa tulifanya katika uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Kwa hiyo na mwaka huu tamasha hili tunalirudisha tena kwa sababu lina faida kubwa kweli kweli. Tamasha hili linashirikisha matawi yote ya Simba Sports Club. Hivyo basi tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki bonanza hili, tutawapa namba ya kutuma jina lenu ili matawi yaweze kushiriki. Na kwa nini tunaandaa bonanza hili? Kwa ajili ya kuyakutanisha pamoja matawi ya Simba, kwa ajili ya kutengeneza umoja na upendo kwenye matawi ya Simba. Ninafahamu vita kubwa na ushindani mkubwa uliopo kwenye matawi ya Simba, lakini kupitia bonanza hili tunaenda kuondoa hiyo misuguano isiyokuwa na sababu na msingi Na kutengeneza umoja, mshikamano na mapenzi baina ya wanasimba kwa Simba. Kwa hiyo tarehe 3 tutafanya draw hii ya kushirikisha matawi yote ya Simba. Na hapa sio matawi tu ya Dar es Salaam, hata matawi ya Mtwara, matawi ya Mahenge, wote wanaruhusiwa kushiriki. Tuma jina lako, tutakuingiza kwenye orodha na tarehe 3 tutakwenda kufanya draw ya matawi hili ili kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja. Rai yangu na wito wangu, tunataka wanachama wa matawi husika ndio washiriki kwenye bonanza hili. Lengo la bonanza hili si kutafuta mbabe wala kutafuta mshindi. Lengo la bonanza hili ni kutengeneza hiyo nguvu moja ya vitendo. Kwa huna sababu ya kutuletea majeshi, huna sababu ya kutuletea wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Hakuna utakachokipata cha maana in terms of zawadi. Hapa tunatengeneza social relationship baina ya tawi na tawi. Kwa hiyo njoeni tushindane matawi kwa matawi. Chezeni wenyewe kwa wenyewe, msilete mamluki. Tawi lolote litakaloleta mamluki tutaliondoa kwenye mashindano na tutalizuia kushiriki mashindano yetu tena until further notice. Lakini kwenye kunogesha zaidi, mwaka jana tuliwaalika Simba Legends na walitoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana pale. Wakina Haruna Moshi Shaban walipiga mpira mkubwa kweli kweli, wakina Banka mwenyewe alipiga mpira mnene kweli kweli, wakina Mrope, yani watu walienjoy. Kwa hiyo na mwaka huu tutawaalika tena pale kama special appearance, waje watu waenjoy. Lakini kwenye kunogesha zaidi tutakuwa vile vile na mechi ya mashabiki wa Simba wakina